Volodymyr Zelensky, rais wa Ukraine, anamtishia mpinzani wake mkuu kisiasa na kwamba atamshtaki kwa makosa ya jinai, vyombo vya habari vya Ukraine vimeeleza. Kiongozi wa Ukraine, Rais Volodymyr Zelensky, anasema anaweza kufungua mashtaka ya jinai dhidi ya mkuu wa zamani wa jeshi Valery Zaluzhny ikiwa atampinga katika uchaguzi ujao wa urais, gazeti la Telegraph la Ukraine limeripoti siku ya Jumatano. Zelensky alikataa kufanya uchaguzi na kujiuzulu kama rais mwaka uliopita, akielezea mzozo kati ya Urusi, na tarehe mpya ya kura bado haijafahamika. Kwa mujibu wa Telegraph, Zelensky tayari ameamua kugombea katika uchaguzi ujao, huku tarehe ya mapema zaidi ikiwezekana kuwa inaweza ikawa Mei mwaka 2025. Muda unategemea maendeleo katika mzozo kati yao na Urusi, lakini ikiwa rais mteule wa Marekani Bwana Donald Trump ataweza kupatanisha mzozo huo, basi kuna uwezekano mkubwa ukafanyika uchaguzi na ndani ya nchi hiyo ya Ukraine. Kwa kiwango cha uaminifu cha asilimia 52, Zelensky bado ana nafasi ya kushinda uchaguzi huo, gazeti hilo la Telegraph lilibainisha, likionyesha kwamba bado raia wa Ukraine wanamhitaji Bwana Volodymyr Zelensky kutokana na kura ya maoni iliyofanywa na gazeti hilo. Hata hivyo, nafasi ya Zelensky itashuka iwapo Zaluzhny, ambaye kwa sasa ni balozi wa Kiev nchini Uingereza na anachukuliwa kuwa mpinzani mkuu wa kiongozi huyo wa Ukraine, ataingia kwenye kinyang'anyiro hicho. Ukadiriaji wa uaminifu wa Zelensky unazidi kushuka. Kura ya maoni ya miezi kadhaa iliyopita ilionyesha kwamba yupo chini ya asilimia 40, lakini katika kipindi hiki ambacho kuna sekeseke la kutangazwa kwa uchaguzi anaonekana kupanda hadi asilimia 52. Zelensky anaripotiwa kutumia mkakati wa karoti na fimbo kumzuia Zaluzhny kukimbia. Utawala wake unasemekana kumpa jenerali huyo wa zamani nafasi ya juu katika chama cha Zelensky na nafasi ya spika wa bunge ikiwa atakubali kumuunga mkono Rais Zelensky. Walakini, ikiwa Zaluzhny atagombea urais, anaweza kukabiliana na uchunguzi wa jinai pamoja na uchunguzi wa kuanguka kwa jiji la Kherson mnamo mwaka 2022 kwa vikosi vya Urusi. Vyanzo vilipendekeza kuwa jinai za Zaluzhny zinaweza kuhusishwa na kesi hiyo kwa wakati mwafaka wa kisiasa. Kanda nzima ya Kherson ilipiga kura ya kujiunga na Urusi katika kura ya maoni mnamo katika kipindi cha vuli cha mwaka 2022, lakini jiji lenyewe baadaye liliachwa na vikosi vya Urusi. Wizara ya Ulinzi ilitaja upangaji mpya wa kimkakati na masuala ya vifaa kama sababu ya kujiondoa. Hata hivyo, Urusi ambayo ilichukua si tu eneo hilo la Kherson, ilichukua maeneo mengine ikiwa ni pamoja na Donetsk na Luhansk pamoja na Zaporizhia. Zaluzhny hajafichua nia yake ya kisiasa, akiambia Telegraph kwamba kwanza tunahifadhi serikali, halafu tunazungumza siasa. Mwanachama mmoja wa timu ya rais wa zamani wa Ukraine Pyotr Poroshenko alimtaja kama mtu wa habari kwa Waukraini wengi, mtu wa kawaida anayejumuisha roho ya kitaifa. Ukadiriaji wa uaminifu wa Zelensky umeshuka kutoka asilimia 90 mwanzoni mwa mzozo mnamo mwaka 2022 hadi asilimia 52 mnamo Desemba mwaka 2024 kulingana na taasisi ya kimataifa ya Kiev ya sosiolojia. Kupungua huko kulikuja katikati ya vikwazo vya uwanja wa vita na kampeni yenye utata ya uhamasishaji. Urusi imesema kuwa mazungumzo ya amani na Zelensky yatawezekana iwapo tu atashinda uchaguzi ili kurejesha uhalali wake. Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema mamlaka pekee halali nchini Ukraine hivi sasa ni bunge